Roho mojawapo itaitumia mbinu moja kuwapoteza watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho. Na roho ya unabii wa tukio ya siku za mwisho ikasema kama mbinu hiyo ingelitumika kipindi cha miji ile ya Sodoma au kipindi cha uangamivu wa miji ile ya Sodoma, miji ile hadi leo hii ingekuwepo. Yaani moja ya mbinu ambayo ataitumia huyu roho mojawapo ya uchafu, kama ingetumika katika kipindi kile cha uangamivu wa miji ile ya Sodoma na Gomora, miji ile hadi leo hii ingekuwepo. Nilipata kisa cha mama mmoja Mwadventista Msabato, alikuwa hospitalini anauguza mtoto wake, anaumwa sana. Alipokuwa anamuuguza hapo, akawa hana fedha, maana matibabu yanahitaji fedha zaidi. Wakajadiliana mume wake, wakasema tufanyeje? Akasema rudi nyumbani ukauze makochi na vyombo vingine ulete hospitalini kwa ajili ya kumtibu, tulipie matibabu ya mtoto huyu. Yule mama akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani akauza makochi, akauza pesa zake akazipata, akazifunga katika kitenge chake, anatembea anaenda hospitalini kupeleka pesa kwa ajili ya kulipa matibabu, kulipia pale matibabu hospitalini. Alipofika njiani akakutana na mchungaji mmoja, ni mtumishi wa Mungu, amevaa tai vizuri sana. Na mimi leo nimejitahidi kuvaa tai, sipendaki sana. Amevaa tai vizuri sana. Alipovaa akamuona na ameshika Biblia wapi? Mkononi. Akamuona akamwambia, mama, Roho wa Mungu amenionyesha kwamba una matatizo makubwa sana na una mtoto yuko hospitalini anaumwa sana. Sasa Mungu amenionyesha, amenituma kuniambia kwamba unipatie hizo fedha ulizojifunga kwenye kitenge chako na nitakuombea, utakapofika hospitalini hizo fedha zitakuwa mara tatu zaidi ya hizo. Kwa nini yeye asijiongezee za kwake? Amwambie ya kwake zitakuwa mara tatu zaidi ya nini? Yule mama akaamini, akapiga magoti, akaombewa, na alikubali kwa sababu amekuja kwa jina la nani? La Yesu. Akakubali, akaombewa. Alipoombewa, yule mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda kwa amani ya Bwana kabisa, uwe na amani, pesa zitaongezeka ukifika wapi? Ni Mwadventista Msabato, sio usisingizie huko, ni Mwadventista. Basi baadaye wakati amefika hospitalini, kufika hapo mme wake akamuuliza, mke wangu, pesa kwanza. Huyu mama wakati atembea kuangalia pesa hamna, fungua pesa hamna. Anafika kwa mme wake hospitalini, anamwambia mme wangu tafadhali, akamwambia mke wangu, pesa ziko wapi? Akasema pesa nilifunga. Akamsimulia jinsi ilivyokuwa alivyokutana na huyo mchungaji. Yule mama, yule mwanaume akasema, aisee, umetapeliwa hivi hivi, mke wangu umetapeliwa. Na amekutapeli kwa sababu ametumia jina la nani? La Yesu. Yaani katika siku hizi za mwisho kuna watu wengi sana wanacheza rafu za kiroho wakiaminiwa kwamba ni watu wenye dini ya kweli, ni watu wenye dini ya Mungu, lakini kumbe wanatumiwa na roho kuu tatu za nini? Za uchafu. Katika kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 12 na kuendelea inasema, na huyo malaika wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watukao mawio ya jua. Mstari wa 13, nikaona roho ngapi? Tatu za nini? Zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule nani? Wa kwanza kinatoka kwa nani? Wa pili na katika kinywa cha yule nani? Wa tatu na katika kinywa cha yule nani? Nabii wa uongo. Hizo ni nini? Mstari wa 14, hizo ndizo roho za nani? Za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Mstari wa 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Mstari wa 16, wakakusanyika hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Mambo ya kuzingatia. Cha kwanza, kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinaweka wazi mambo yajayo, mambo yatakayofanyeje, yatakayokuja. Lakini pia kitabu hiki cha Ufunuo kina sura zingine ambazo zinaturejesha tangia dunia hii ilipofanyeje, ilipoumbwa, au historia ya dunia hii ilikuwaje kwaje mpaka hapa tulipo. Mambo ya kuzingatia. Eti anasema Nikaona yule malaika wangapi? Wa sita. Sitawazungumzia malaika wengine, lakini ilikuwa ni moja ya mapigo sita, mapigo saba ya mwisho. Akasema nikaona malaika wa sita. Huyu malaika wa sita akaikausha Frati, kuikausha Frati nia na makusudi, ili kusudi wafalme toka mawio ya jua wafanyeje? Wapite. Frati ni nini? Na